Okay, karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa. Tutaenda kujifunza namna ya kuweza kuconvert, let's say tunaweza tukasema tunaenda kujifunza namna ya kuweza kuconvert hexadecimal number kwenda kwenye binary number. Kwenda kwenye binary number. Kubadilisha hexadecimal, tunaposema hexadecimal inakuwa ni base 16, kuipeleka kwenye binary number inakuwa ni base 2. Namna ya kuconvert hexadecimal kwenda kwenye binary number ni rahisi sana. Mfano tunaweza tukaenda kwa haraka haraka. Mfano tunaweza tukabadilisha, let's say tumepewa hexadecimal yetu ni moja, andika vizuri, tumepewa ni moja, tukapewa labda ni B, tukapewa labda ni 9, 1 B 9. Tunaambiwa labda hii 1 B 9 tuipeleke kwenye hexadecimal. 1 B 9 tuipeleke kwenda kwenye hexadecimal, kwenda kwenye hexadecimal. Cha kufanya cha kwanza kabisa tunachotakiwa kukifanya ni kuweza kujua kwenye hexadecimal it means ikifika kuanzia 10, ikifika kuanzia 10 hexadecimal kuanzia 10 hii tunasema kuwa ni sawasawa na A, then 11 sawasawa na B, moja sawasawa na B, then 12 sawasawa na C, then 13 ni sawasawa na D, then 14 sawasawa na E, then 15 sawasawa na F. 15 ni sawasawa na F. Sasa namna ya kuconvert hii, tuna mfano kama hapa tumepewa ni 1, 1, tumepewa ni 1, tukapewa ni B. B tunajua ni 11, kwa hiyo itakuwa ni 1 11 then 9. Kwa hiyo tumepewa kitu kama hiki, tukipeleke kwenda kwenye hexadecimal. Kwa naweza nikagawa hivi. Cha kwanza kabisa utagawa katika mafungu namba zako digit, kwa sababu hii B ni moja, kwa hiyo lazima uzigawe hizi namba zako kwenye mafungu, ziwe kwenye kitu kama hiki. Then baada ya hapo utakachokifanya utaanza kusema kwenye hexadecimal. Naweza nikajaribu kuundo, yeah. Naweza nikaundo ili tupate nafasi ya kufanyia. So, ili kuweza kuziconvert hizi, maana yake tumepewa ni moja, tumepewa ni B tumesema ni 11, then tumepewa na 9. Kwa hiyo tunazigawa kwenye makundi kama tulivyokubaliana. Then tutaanza kuziconvert kutoka huku kuanzia kwenye biti ya moja. Moja mara mbili ni mbili, mbili mara mbili ni nne, nne mara mbili ni nane. Tutakuja tena na huku ni moja, mbili, nne na nne, nne, then nane, then moja, mbili, nne, nne, nane.
Namna ya kuziconvert sasa hizi, maana yake tutakuja kuangalia biti za kwanza ni ipi ambayo tukijumlisha tunapata 9. Maana yake ya kwamba ni namba gani ambazo nikizijumlisha hapa ninapata 9. Maana yake nitakuja nitaanzia kuanzia 8, sehemu ambayo itakayonipa 9 ndo nitakayoweka 1. Kwa hiyo ni 8 jumlisha na 1 napata 9. Sehemu gani ambayo itanipa 11? Maana yake ni 8 nikijumlisha na 2 nikijumlisha na 1 napata 11. Then sehemu gani ambayo itakayonipa 1 ni hiyo hapo. Sehemu zote zilizobaki zitakuwa ni 0. Kwa hiyo hapa itakuwa ni 0, haijafanya kazi yoyote, then 0, then 0, then 0, then na hapa itakuwa ni 0, then hapa hivi itakuwa ni 0, then hapa itakuwa ni 0. Kwa hiyo binary number yangu itaonekana kama jinsi unavyoona hapa, maanake itakuwa ni 0 0 0 1. Hizi 0 huku nyuma hazina kazi, yani hazina effect yoyote. Kwa hiyo naweza nikaanzia tu kuandika nikasema binary number yangu ni sawasawa na 1 1 0 1 1 1 0 1 0. Kwa hiyo hii ndio njia rahisi ya kuweza kuconvert binary na hexadecimal number kwenda kwenye binary number. Sasa baada ya hapo tunaweza tukachukua hizi hexadecimal zetu ambazo tunaweza tukazikopi hizi hexadecimal then tuzibadilishe kwenda kwenye namba ya kawaida. Mfano naweza nika clear tu nikasema tulikuwa tumepata hexadecimal yetu ni 0, tukapata sorry, binary number tulipata 0 0 0, then tukapata ni 1 1 0 1 1 1 0 0 1. Sasa hizi binary tunaweza kuzipeleka kwenye kitu tunachoiita kwenye base 10, tunaweza kupeleka kwenye decimal. Kwa hiyo namna ya kupeleka kwenye decimal, kama hujapitia kwenye tutorial yangu ya kwanza, namna ya kuconvert unaweza ukafanya kama jinsi ninavyokuonyesha hapa. Tutaanza na biti kuanzia biti ya kwanza kama tunavyojua biti ya kwanza, then times 2 maana yake ni mara pata 2, then times 2 ndio unapata 4, times 2 unapata 8, times 2 unapata 16, times 2 unapata 32, then times 2 unapata 64, 64, then times 2 unapata 128, 128. Mfano kama hapa tukizikaunti iko 1 2 3 4 5 6 7 8 9, zinaweza zikawa 9. Hizo 0 hazina kazi. Kwa hiyo 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa hiyo then nyingine ni 256, 256, 256, au naweza nikaanza kitu 256. Then baada ya hapo tutaanza kuweka biti hizi kwenye moja. Kwa hiyo itakuwa ni 1 0 0 1 1 1 0 1 1 1. Sehemu zenye moja ndo tunajumlisha. Kwa hiyo tunaweza tukaingia kwenye calculator tukasema kuwa 256, 256, then jumlisha na 128, 128, then jumlisha na 64, then jumlisha 16. 0 hatujumlishi,